Please subscribe to my YouTube channel.
Ni Mr. Money TV na mimi ni mtangazaji wako Big Rushe Fukapera Biashara Lumo wa Soka. Eh bwana, niko na vijana ambao wanadamshi hapa Wayo Icon. Nitaenda kuwauliza maswali baadhi kutokana na outfit yao ya leo na tujue bei yao. Eh bwana, mambo vipi?
Ah, shwari.
Kwa majina unaitwa nani?
Omboy aka majina mtaani Augustine, lakini jina la social media Omboy.
Kwa nini Omboy?
Ah, si mtoto nyumbani, mtoto nyumbani mimi.
Kweli wewe ni Omboy. Eh bwana, niambie cheni kwanza, cheni maana ndo inang'aa sana. Umechukua ngapi labda?
Hii vijana wenzangu wanajua kwamba tunaenda kutembelea mall nini.
Yeah.
Ah, ni mambo ya mall. So mimi sichukui vitu fake. Hii ni mall, Summit Mall pale. Ndio nimeingia leo leo.
Ina maana kuna watu ambao wanachukua vitu feki.
Wapo vijana.
Kofia labda, twende kwenye kofia.
Ah, acha kwa watolee waangalie.
Yeah.
Waone. Hii nimechukua na hii pamoja.
Okay.
Pamoja na hii hapa.
Okay.
Yaani hii ni ya kuvalia tu hii hapa. Yaani ni unyama tu fulani kuweka hapa, ududu mwingi.
Eh bana. Ina maana ududu mwingi, ina maana ndani kila kitu kina kofia yake nini.
Ndio. Ah, mimi navaga vitu ambacho naangalia kiki na quality gani, so unavaa tu sababu ni kuvaa, hapana.
Okay, acha tumrudilie kaka hapa afu nitakuja kwenye cheni afu tunashuka paka kwenye kiatu au sio? Eh, mambo vipi?
Yo, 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 what's poppin'?
Kwa nini spape?
Unajua vitu vingine vinahitaji tu kama swaga zilivyo. Unajua mtu ambaye yupo na brand yake lazima iwe hivyo. Japo sihitaji ila yeah, acha iwe. Mara moja moja sio mbaya.
Mbona unaongea kiusanii usanii? Mimi nikazani naongea na Mario au mdogo wake na Mario kabisa na.
Ah, sio kama mimi ni yote ambayo umeyataja hapo, ila kwangu mimi naona ni fresh. Unajua maisha ndo alivyo. Yaishi unavyotaka. Suti nini vyote vinakukaa fresh.
Ina maana mambo ya suti ni mambo ya kawaida kwako, lakini haujapenda kutupilia. Ah, ila sema wayo wenu watu, kuna wamoja wa shamba shamba wanapita kwenye kamera nini, lakini hiyo sio mbaya. Acha tuendelee kwenye mada hii. Ni Mr. Money TV, tunaongea na Basco Zedone. Eh bana, glasses labda imechukua ngapi kaka?
Yeah.
Usiwadanganye kwa sababu wewe ni star, ni brand wewe.
Ah, unajua uongo ujengi.
Yeah.
Na sema kizazi cha siku hizi kimekubali sana uongo kuliko ukweli, na hata nikiongea ukweli hapa labda wengine watakwenda kujaji nini, kufanya ma research, lakini kwangu mimi so fresh, so poa, so ama so issue sana.
Okay. Okay.
Watu wenyewe wanaangalia tu brand yenyewe.
Naona inavyong'aa.
Brand kwamba haisemi ama inaonyesha kwamba kuna brand yoyote, ila hii ni brand ambayo inaitwa CLS.
Naona inavyong'aa. Nishaona Davido nayo hiyo.
Ya hiyo anao kina Wizkid.
Skeni hiyo.
Kwa bei ya haraka haraka nimechukua kutokana na kuagiza pia, maana nimetoa.
Na mazingira uliopo hapa.
Yes, yes. Nimetoa ilikuwa California, lakini nimeona kufanya tu mambo ya huko, bana tu nichukue kwa haraka ili nipite kwenye sherehe hii.
Yeah. Kwa haraka yani. Na wewe una hela ndefu nini?
Kiukweli ikafika kama 300 tu, sio mbaya kwangu, lakini nimeona nifanye kwa sababu ya my outfit today.
Yeah. Okay. Naona kofia iliyopo kichwani. Naona na mpaka nakumbuka zile enzi za kina Pepe Kalle, lakini tupo enzi za kisasa. Labda kofia umechukua ngapi ili watu wa kisasa waelewe kwamba umevalia kofia ya shilingi ngapi labda?
Ah, baba Mr. Money TV, baba Mr. Money TV. Hii kama unavyoona, hii ni brand mpya.
Okay.
Ni kwamba unajua kule kutokea Nokia ambazo ni zile simu, na bado kuna vitu vinazidi kuwa ya, yes.
Techno nini nini iPhone 17.
Hii sio kwamba ndo imetoka kwenye uzee sana ama ni nini?
Yeah.
Yaani ni tu ile, ya, ni brand tu, ni brand ambayo nimeona nitupie kwa vazi ya leo.
Ah, kizazi cha sasa nini?
Imechukua tu gharama ya haraka haraka sikumbuki, ila nitatajia kwa siku nyingine.
Okay.
Acha iwe secret kwangu muda huu.
Okay. Cheni labda koti nini imechukua ngapi hiyo?
Cheni hii ni gift kwa girlfriend wangu. Shout out to you mama baby. So yeah.
Okay, ina maana upo kwenye mahusiano. Ah, msijali, tupo kwenye sherehe, watu wanapita pita, wanataka waonekane kwenye screen ya Mr.
Yeah, nipo.
Money TV, maana ni brand kubwa.
Ndio.
Usijali kuhusu hilo. Labda hii t-shirt nini inachukua ngapi?
Hii ni brand ya M, huwa zinapatikana sana upande wa East, ya East Coast.
Okay.
Sasa hii haraka haraka imechukua tu kama 700 hivi. Yes. Haraka haraka kwa sababu ni maana nichukue kwa haraka kutokana na nani yenyewe tu kumbuka, niweke kumbukumbu, ila kwa siku chache hii nitaitupa.
Okay.
Haina muda kwangu sana. Ndio.
Okay. Nitakurudilia kaka. Wewe ni brandi kubwa, acha nimrudie Augustine Star, maana huyu ndio brandi hapa Wayo Akoni. Kwa sababu hapa kuna walevi wengi ambao hawajui mambo ya outfit, wengi wanaikalia tu pombe nini. Acha tumrudie mastar ambao wanajelewa na wanajua outfit na wanajua starehe za watu na kuheshimu starehe za watu. Bwana, vipi labda kwenye cheni nini umezingatia ngapi labda?
Cheni sio sana.
Yeah. Yeah.
Mambo kidogo tu, unajua style wa muma nini.
Yeah.
Naomba gusa gusa tu, sio sana kivile.
Kama ngapi naye?
Wenyewe waniambie.
Kwa sababu mpaka wakimbie ili waseme no, sio wakusegelea nini vitu kama na hivyo.
Waniambie wenyewe. Hii hapa ni priceless.
Yeah. Yaani hutaki kusema nao, wao waseme na wewe. Asi, hii ni Mr. Money TV, tumekutana na mastaa. Mimi haijawahi tokea. Yaani hii ni mara ya kwanza kukutana na mastaa kama na hawa, washamba waelewe nini. Sasa twende labda kwenye suruali nini mpaka kiatu nini.
Suruali hii hapa nimeletewa na bibi wangu.
Yeah. Umeshakuwa na baby ni mama mtu yani.
Mama mtu, unajua tena. Ya, mama mtu kaniletea hii.
Na wengine hawaelewi mama mtu, wanafikiri labda mama mzazi.
Sio mama mzazi, wewe ni mtu ambaye kwenye ubavu wako nini anakulinda linda nini mara moja moja, sio mbaya.
Hey. Okay. Oh, hizo lugha umetoa kwenye Biblia ama umeunda mwenyewe kwa sababu ya kunogesha mapenzi?
So unajua mimi ni kwa mambo yao niko level nyingine.
Okay. Labda kiatu nini, kwa sababu kinang'aa hapo, kinaonekana sio cha nchi hii ama kikiwa cha nchi hii lakini kina bei kali ambapo washamba hawawezi wakakifikia.
Hii kiatu washamba waelewi.
Eh.
Hii hapa ni haraka haraka tu ni 70 tu.
Ya, wengine hawafikii. Mbona bili?
Sio bili, unajua sisi vijana tunaspendi sana bro.
Eh bana, cheni labda sijui kama tumegusia kwenye cheni lakini imenifaa tena nirudi kwenye cheni, maana hiyo inanitesa akili kwa sababu inang'aa hiyo.
Hii hapa hii ni priceless. Wenyewe watajiongeza huko. So unajua mwanaume kama mwanaume kama una pesa, mwanaume ongeagi sana.
Yeah.
Wanakuambia talk is cheap.
Okay.
So unaonyesha tu action, alafu wenyewe wasomi hawaelewi.
Yeah.
Yeah.
Wasomi haya. Eh bana, nitakurudilia brand kubwa. Acha nimwende kwa kaka huko hapa nimuulize maswali mawili matatu, nitakurudia. Kaka, kuna vitu ambavyo hatukuuliza, labda suruali, alafu kamfuko fulani, alafu kiatu nini, kabegi fulani, sel fulani, hata unavyosimama nini, brand nini, labda umechukua ngapi mfuko, nini, unaweza ukatuambia labda pay nini.
Unajua mimi huwa si mtu wa kuachia watu.
Okay.
Yeah, ukiachia watu wanakuzoea. Kwa hiyo nawaambilia tu kweli. Hii hapa imepiga imeenda kwenye 9 bills.
Okay.
Yeah, wanaelewa 9 bills kabisa hii.
Okay. Bili kabisa hiyo yenyewe kabisa, nyumba hiyo wanalipia.
Yeah. Na kwenye shoes hapa hizi ni zile wanaziita mkwardo.
Mkwado.
Ya mkwardo wenyewe huwa huyu ni mkwardo zinaitwaje hizi? Mtu ana kigugu haraka atapata, itakuwa kama ni za 1985. Kwa hiyo hizi ni brand ambazo ni zilitumika sana kipindi hicho. Zilivaa watu wengi kama Pepe Kalle.
Sasa inaonekana kama cha kizazi hichi sasa unawaonesha washamba waelewe au sio?
Ndio ndo. Ya, hizi wasichukui mo mimi. Mo mambo ya watu ni unajua unaweka mzigo kwa umoja na unaagiza moja kwa moja tu inakufikia kwa haraka sana.
Okay. Okay. Kaka, kwa bei ambayo umeniambia hapa, au nyi mastawa hapa Ohio yako na ama Ohio nzima ama Marekani nzima, labda kitu gani mnaweza mkawaambia vijana wa hapa Marekani ambao wanavaa kishamba sana kwenye sherehe za watu, alafu nilikuwa sijaona kaka, ilikuwa inajificha kaka, ama hutaki watu waone.
Na umesahau kuna saa hapa. Yeah,
Imechukua ngapi labda hiyo?
all right, shout out to my mom. She gave me like as a gift and my mom kama ameni zawadi yako ya hii ni zawadi kutoka mama.
No. Mama mzazi.
For sure, for sure.
Popote ulipo mama mzazi, upewe heshima zako, hakuna aliye zaidi ya mama. Niseme kwamba hawa ndo mabrandi wa Wayo. Sasa labda unaweza ukawashauri nini ambao wanakuja kwenye sherehe za watu ambapo hawanukii vizuri, hawavalii vizuri, labda kitu gani unaweza ukawashauri zaidi?
Baba, in life unatakiwa tu uvae upendeze, muonekano wa ndani wa nje wote uwe ni sawa, kwa sababu unajua usipotumia utatumiwa.
Okay. Okay.
Yeah.
Unataka kumaanisha nini? Kwa sababu unajua watu wengine Kiswahili kinachanganya nini na nchi ambazo tumeshakaa muda mrefu, wengi Vingereza ndo vimekaa sana, Kiswahili ambavyo unaomba mpaka maelekezo sana, ueleweshi labda hiyo unataka kumaanisha nini?
Hii imekaa tu kwamba mindset yako ifanye kazi na ujue kwamba nini ambacho unafanya katika maisha yako, nini ambacho unahitaji na kipi ambacho unatakiwa ufanye kwa muda ambao upo tu. Ni kwamba yes.
Unatakiwa zaidi. Okay.
Yeah, tumia ili utumike. Kwa hiyo unatumika ili utumike.
Okay.
Yaani kama hivyo tu.
Kaka, Okay, acha kwanza nimrudie Augustine.
I'm speechless.
Kaka, kitu gani labda unaweza ukawashauri vijana wa Ohio na Marekani nzima, kitu gani wanatakiwa wazingatie wakienda kwenye sherehe za watu?
Cha kwanza kuzingatia kwanza ni muonekano.
Okay.
Afu uangalie nguo ambayo unavaa na mwili wako vinaendana.
Okay.
So kwa una mwili fulani afu unataka kuvaa kitu cha kukubana, hapana. Kuangalia kwanza mwili wako na kitu ambacho unavaa vinaendana na unapokwenda. Umeweka aliko yako ni ya sehemu gani? VIP ama kawaida? Kuna wengine maregular. Si ni VIP. Afu unakosa kusema eti master wa Akron, hapana.
Okay.
Sema master wa Bashimuma.
Okay.
Sisikie wako kujitapa, mimi ni Shimuma.
Okay. Okay. Nitakurudilia afu kuna swali inakulenga zaidi. Kaka, kitu gani ambacho kimekuboa kwenye hii sherehe zaidi?
Kwenye sherehe unajua ukishakuwa VIP kuna vitu ambavyo unavikosa kama regular. Unajua in life I'm not rich, lakini unajua hata mtu akiwa tajiri huwa kuna vitu ambavyo anavikosa. Anasema kwamba hata unajua kuna yale maisha unahamisi, ucheze na watu, ungane na watu, lakini kutokana na utajiri wako unaona kama vile unajitenga kiasi. Ndio maana nilipokuwa kwenye VIP kule nimemisi maisha ambayo watu wana enjoy kula hapo pamoja, wana celebrate. Lakini mimi nakaa kama kibosi, sipendelee maisha hivyo. Unajua maisha ni ya kuwa na watu, pendana, like, that's it. That's his life. Yeah.
Okay. Kaka, labda kitu gani kimekufurahisha zaidi kwenye sherehe?
Cha kwanza mimi kitu ambacho nifurahisha ni hakuwa na vurugu yoyote ile.
Okay.
Ilikuwa amani, peace. Afu ukiangalia nini dressing code, watoto wazuri walikuwa wamezingatia dressing code. So ni kitu ambacho niko so proud sana.
Okay. Afu kuna swali ya uzushi nataka nimuulize Beka Basco za Dawan. Kaka, hapa kulikuwa watoto wakale ambapo wamedamshi, wamependeza. Sijui labda mambo ya namba nini, ulipata namba za mademu wangapi? Sababu inaonekana ulivyo Mnyamwezi unavyopendeza, lazima mademu wamekufurahia furahia, labda wa mademu wangapi wamekuomba namba labda, ama wademu wangapi umeomba namba labda?
Sema kwamba unajua nitakayoongea hapa sio mabaya kwenye masikio ya watu, ni kwamba unaweza ukashare ni vizuri, lakini unajua kwamba unashare kwa nani na kipi ambacho kinakwenda kutokea baada hapo. Kuna wengi walikuja akasema, kaka nipe namba, ni kwamba nimechukua namba yako ama umechukua namba yangu, ni kwamba ukubali mambo ambayo yatakayotokea, kwamba nitakutext ama nisipokutext, ujue basi ndo brand ambayo inavyosema. Kwa ni moyo unahitaji yes, kwamba nitakutext baby, sipokutext ujue basi ndo hivyo.
Ndo basi
So wengine tunadhibitiwa kwa kiasi fulani. Unajua tunapopendeza hivi ni watu ambao wanaotuzunguka. Yeah, wanatupiga ma dress code haya.
Okay.
Yes, kama ndo hivyo.
Okay. Kaka, baada ya wewe kuombwa namba ndani ya ukumbi, najua unavyodamshi, uliombwa namba na mademu, kitu gani ambapo uliona kwamba inatakiwa kwamba ichukue muda wewe kukubali kupana namba? Labda kitu gani kilikupa muda mgumu wewe kupana namba yako ndani? Unajua mademu walikuomba namba, kitu gani kilikupa muda mgumu?
Cha kwanza mimi ni mtu ambaye sio vitu vyangu. Unajua mimi na mtu mmoja tu, na mama mtu wangu basi.
Okay.
Hayo mengine tuachie vijana, ndo bado damu inachemka chemka, lakini si jishaenda hii soma wetu.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Bwana, tuna mengi ya kuongea lakini kikubwa ni kwamba hii ni Mr. Money TV. Kikubwa kusapotiana, maana
La mwisho la Kijana ujue kwamba Mwili wako huu ni mwili wa kupendeza na mavazi.
wana la mwisho na ana la mwisho anataka aongee mengi ya mwisho.
Unajua kuna vijana ambao wanavaa la hovyo sana Marekani. Tu unavaa unaonekana tu vya ajabu. Piga dress code unasema yani unaingia sehemu na unajajiwa. Yaani watu wanakukagua ili watafute tu kosa. Hayo ndo mtu, yani sio ile mtu anakuona tu anasema unavaaje? Yani mtu kwanza anakaa na kuangalia, yani anatafuta tu kosa, maana anajua kwa wabembe jinsi tulivyo. Huwa hawatafuti mazuri, wanatafuta kwanza kile, yani neno ambalo ile ambalo ni mbaya kwako. Hebu kiatu kimekaa hivi. Ndio nataka ikiwe hivi ili uone uniseme sasa. Ndio huwa wanapendelea vijana. Vyovyote ambavyo unavyovaa, ni jeans, ni nini, cargo, je, nani, yoyote vile, unajua kwamba suti itupie. Japo lipo hivyo, lakini unajua suti unatupia.
Umedamshi.
Tupia suti. Augustine ni mtu ambaye kidogo yuko vizuri katika mambo yangu. Yaani tunavyoendana kikwamba akipiga suti, suti nakaa, na kwangu suti nakaa. Sema kuna watu wana yeye inakuwa mbaya kwao, jaribu kutengeneza. Labda ana neno.
Na neno, na neno.
Waambie wavaaje, wavaaje.
Una neno.
Wavaaji. So unavaa kama unaenda Christmas, hapana.
Au bona ne.
Au bona ne.
Unavaa kuanzia red, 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 no.
No.
Changa rangi. Alafu nikwambie mimi hata kaptula. Hata kaptula mimi. Hata nivue hapa Vizuri tu.
Inakaa hapo.
Wasivae rainbow. Wanavaa sana rainbow sana. Unajua rainbow? Ile nani wanahitaji kwa Kiswahili rainbow. Yaani
Nini ile Waswahili msaidie kama ndo ashibo.
Ndo ashibo ya msivae sana. Yaani msivae marangi mara kofia mara kofia blue, shati nyeusi.
Za kufanana au nini?
Yaani unavaa ovyo, unasema no, zingatia. Mimi kama hapa hivi unavyoona, unachapia black black, unapiga white kidogo. Hata maandishi, unaona maandishi ni ya blue? Hamna, maandishi ni meupe. Kwa sababu nimezingatia saa ilivyo na ilivyo black, begi ile hapa, kofia unavyoona. Haujaona hata red ama sehemu yoyote pale. Yaani unaona ni black and white. Nini ni leo? Black and white. Ndugu yangu hapo black kidogo amepiga na karangi ka brown. Yaani ndio unazingatia nini? Oh, umeona kitu chochote?
Please subscribe to my YouTube channel.